Wana wakurugenzi wamekuwa wakinipatia furaha sana jo, kila time tunakutana wananiambia, "Maze Mkuru, yani stori zako zina save lives mazee. Usiwahi wacha hiyo kitu unafanya, unatoa wasee kwa ngori mbaya, endelea tu na hiyo psych." It fills me with great joy. Yani nyi ndio wasee mnanipatia tu hii nguvu ya kuendelea. So for the longest time nimekuwa nikichukulia hiyo statement very figuratively. I'm saving lives juu watu pengine wako kwa state fulani ya mind, then wakiona hizo stories wana feel some type of way, inawapatia hope ya kuendelea kusukuma hii kitu. Turns out it is not just figuratively. These stories are literally, literally saving lives. Nimekutana na jamaa anaitwa Emeri. Let me confirm that name because it's a bit difficult, that name kidogo. Anaitwa Erupe Emeri. Erupe Emeri works in a lodge somewhere in Laikipia. Now, inakuwaga ni standard. Si unajua most of hizi lodges zenye ziko farthest waga mnahauziwa ndani somewhere. So mkimaliza mashift zenu mko na quarters mahali mnaendaga mnatulia nini, mkingojea the next shift. So Erupe bana ameshamaliza shift, akimaliza shift yake every day without fail huwa anatoka kwa hoteli anakimbia mpaka kwa quarters, staff quarters, na before he does anything else anafungua mashini yake, anachagua episode moja ya Mkuru, sababu unajua tumezifanya nyingi. Anachagua episode moja ya Mkuru, anaweka full volume, anaiwacha inacheza, asa anamaliza maliza shughuli zake za keja kidogo, ndio aingie wapi? Aingie usingizi. So every day akiingia tu awakishe hiyo kitu, aiweke hiyo sauti ya juu, jirani yake anakuja mbio. Like imekuwaga ni standard, ni culture. Every time anafika home anafungua mashini, anaweka episode, hata amalizi dakika 3, Mkuru pale ndani akishagonga tu kiatu, "Wakurugenzi," jamaa ana knock, amekuja. "Hey, leo sitaki kupitwa." Anakaa chini, wana watch episode ikiisha, huyu jamaa anarudi kwake, Emeri anaingia kitanda, anafanya nini? Analala. Juzi same routine, ametoka kazini vizuri, amekuja vizuri, ameingia kwa nyumba, ametoa laptop, ameweka kwa nini vizuri, ameweka volume full mzuka, amechagua episode safi, ameweka Wakurugenzi teke teke. Hii time tu ameweka tu hivi, akasema wacha achukue kitu either chini ya kitanda or something, siko sure ni nini exactly alikuwa anataka kufanya. Manze Emeri akiwa tu hapo chini ya bed anaona nini? Bonge la cobra. Hii kitu kwanza ikipiga tu ile ikutemee tu mate kidogo, kwanza tunakimbiza mwili. Like ni it's a very dangerous serpent. Manze Emeri juu anajua ile ngorio kitu inaweza mletea, anaingia flight mode immediately. Anaamka na anapiga steps kama tatu akielekea nje ya keja teke. But juu hiyo adrenaline na nini, ametoka mbio deadly, hakuona sijui ni piece ya furniture ama ni nini. Akipiga step aende nje, ikamtandika kichwa. Unajua ile vizuri ile, yani ni kama umepigwa na bat ba. Manze ilimchapa safi, he collapsed on the spot. Unajua ile unatandikwa kichwa mpaka unazima, akazima kabisa. Python iko pale chini ya kitanda, ishaanza kuangalia haya haya, na ni kama leo kasapa kamejipa, ishaanza kutoka chini ya bed. Mungu wa wakurugenzi halalangi. Ni nini inacheza pale kwa laptop? Wakurugenzi. Kama ilivyo desturi, nani yako kwa ile nyumba next? Ashasikia jirani ya Emeri, hataki kupitwa na story, anakuja tekengori kabla story hivi, I mean story iende sana. Anaingia hivi, anapata python ndio inajipanga sasa, imejialign vizuri, ipambane na Emeri hapo vile yuko sawa sawa. Manze anaingia, I think anarusha kitu teketeke, inashtua hiyo python. Python inachanganyikiwa kwanza, si python, ni cobra. Cobra inachanganyikiwa hapo kwanza kiasi, jamaa anashika Emeri mguu, anamvuta nje ya keja teketeke, anamtoa nje ya hao very fast.
Wanapiga combing kwa hiyo keja deadly. Somehow python ina manage kutoka na inahepa na inaingia kwa bush, inapotea kabisa. Let me tell you, kama si hiyo desturi ya Emeri kuwekaga kipindi na huo jirani kila time akiisikia anakuja teke kuangalia, there's no telling what would have happened to our dear friend Bwana Emeri. Wakurugenzi have been okolewa once again. Oh man, ilikuwa ni story karibu iturn tragic, lakini nilisikia nikafurahi mbaya sana. Shout out to Emeri na huyo rafiki yake mazee. Huyo rafiki yake anafaa apatiwe ile silver star of bravery. Ulifanya kazi ya maana sana. Otherwise tungekimbiza mwili Turkana. Emeri mtaani wapi? Nimeassume tu hiyo jina inakaa Kiturkana. Ah, but thank you so much mazee, hiyo story ilinijenga sana man. All the best. Tutakuja kwa hiyo lodge soon. Tuandikie tu hapo kwa email inaitwa aje hiyo lodge, tuingie huko, au sio? Bas, twende kazi.
Young and stupid. Young and stupid. Mara niko here, mara niko there. Kama mara mia ni ufala na madea. Eh, laumu ujana kizee. And I meant to say I was young and stupid.
Wakurugenzi! My man, Young and Stupid, fresh out the kitchen man. Mko freshi wadau. Kama kawa, location ni ile ile Longonot Place. Hapa ndo Suwaga, maskani ya nguvu sana, mandhari imekubali. Hapo sawa. Wakurugenzi, mida ni ya 2019, location Nairobi, Kenya. Fun fact, we are actually a few meters away, just a stone throw away from the actual location. Sababu location ni wapi? The University of Nairobi. So the class of 2019 Bachelor of Science in Geology walikuwa wanajipanga kwenda project. Wale ambao mumepitia corridor za shule kidogo, mnajua watu wa geology wanakuwaga na project mbili. Moja wakiwa third year ya wiki 2 na hiyo ingine wakiwa fourth year ya wiki 4. Project ya geology inakaa namna gani? Basically huwa wanatoka shule, wanaenda wana camp mahali for days. Wanaenda wakianalyze ma rocks na manini ambazo ziko hiyo area. So for this class of 2019, trip ambayo ilikuwa imepangwa ni trip ya mahali panaitwa Kerio Valley. Waende wapige upekuzi, wafanye investigation ya the kind of rocks that are there, the earthly geographical features ambazo ziko hiyo area ya Kerio Valley. Ikifika ni mida ya majioni jioni, saa za kulala, wanakuja kwa katown hapa Baringo, mahali panaitwa Marigat, wanapiga kambi yao hapo. Now, this project is usually a collaborative project between the school and the students, meaning huwa wanagawana majukumu. So the school takes care of the accommodation. The school takes care of the fuel, basically the transport from school to location and back. And the school takes care of the staff that accompanies the students. Basically wale walimu ambao wanaandamana na wanafunzi pale. Now, wanafunzi on the other hand, kazi yao ni kutake care of their well-being. Hii kama mambo ya tumbo, hiyo inaachiwa wanafunzi. Si shule imeshatafuta mahali watalala, imejua vile watakuwa wana commute to and fro. Ai, tumbo zenu zitawashinda kweli? Haziwezi washinda. Very nice. So class inaitana mkutano pale, wapange vile watakacheza hii. And they come up with a very formidable plan of how to go about it. Usually shule inakuwaga na watu wanaitwa class reps. Wakaamua nao class reps watahitaji some officials wa kufanya hii kazi ikuwe rahisi. So apart from the class reps, wakachagua some 4 officials if I'm not wrong. Kulikuwa na chairperson pale, kulikuwa na treasurer pale, kuna mtu pale walikuwa wanaita storekeeper. And who was that fourth person? I forget. But yeah, the officials walikuwa wanne, alafu na class reps wawili. So kwa hii mkutano wakajadiliana ya kwamba For them to have a beautiful stay in Marigat. Ndio kazi ya project ifanyike vizuri, tumbo zao zikiwa zimejaa vizuri, itakuwa safi kila mwanafunzi akitoa shilingi 3,500. Hii shilingi 3,500 wakiwa wanafunzi 75 inakuja to roughly around 260,000 thereabout. Hii pesa itawekwa, then ikishawekwa, siku ya kwenda trip pale wafanye mambo yao, yani bila pressure. Mnajua mnakula pesa ikiwa nyinyi ni kukula tu, pesa inalipwa, sababu si mmesha kusanyisha hiyo pesa yote, iko na treasurer na ameiweka sawa sawa. Bas, very nice. Hiyo ilikuwa ni mradi safi sana because even though there were 75 people, 262,000 si pesa kidogo, bearing in mind the only thing mnacater ni chakula pekee. Sababu tuambiane ukweli, university students si watu wanaenda kukula three course meal. No. No, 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 no. University students have their own staple food. So can you imagine 262,000 shillings? The only thing you're buying is chapati form. It's chapati, innit? It's just 262,000 shillings of chapati form. Ah, ilikuwa ikuwe ni maisha London, kila kitu iko sawa sawa. Now, how did they come about choosing the treasurer? Out of all the officials and the two class reps, there was no single female apart from one. Apart from one. So this female ikasemekana, wewe ndio mtu tunaweza amini na pesa. Si kwa ubaya, sisi wengine ni mandume na mandume saa ingine tunajijua. Wewe kama madamu, tunaona wewe uchukue tu hii role ya treasurer because you're the only girl kwa hii kikosi ya officials and we trust you. So all the 75 students will be sending their 3500 bob to you. Wewe zimaintain, siku ya kwenda project ikifika, wewe ndio utakuwa mtu wetu. Kazi yetu ni kukaa chini, tukifika pale kwa vibanda za Marigat, we order our chapati form, then wewe unafanya nini? Unalipa, innit? Bas, kila kitu ikakuwa sawa. In fact, hiyo mradi ikakuwa sealed vizuri and they waited for the day to come so that they can start their journey to Kerio Valley, Marigat in Baringo County. 2 days to the trip. The trip was supposed to be on a Tuesday. On Sunday, huyu jamaa ambaye anatupigia hii story leo is one of the officials. Sikumbuki role yake ilikuwa gani, but he was one of the officials. So this guy gets a call from who? From one of the class reps. Class rep anacall huyu official, anamwambia, "Mtu yangu, uko pande gani?" "Ah, niko tu hapa nimebangaiza kwa ule relative wa mine." "Thank God. Unaweza come through. Mko pande gani?" "Tuko kampo, lakini si pale nini yetu, tuko hii side ya Chiromo." Ah, the guy anaamua, you know what? Ni sawa tu. I will just walk to Chiromo, niende nione ni nini ndio ina happen. So as huyu official anapigiwa, ako wapi? Kwa huyu relative wake Central Police Station, which is right opposite the university ground, university pale. So ako na relative waga anaishi Central, is a police officer. So waga anabangaiza huko wakati ya yuko shule sana sana. So vile anaambiwa watu wako Chiromo, ah, si hiyo ni kukula tu mguu hapo haraka haraka. Chiromo ni chap chap. So akapiga machampali zake haraka fasta nini pop, na akatoka Central akashika hiyo barabara hiyo inaitwa nini hiyo, ehe, akaenda akashika highway teketeke juu kidogo, ingia pale Chiromo. Bas, anafika pale anakutana na class rep, ndio huyu amekaa hapa. Next to the class rep is the treasurer, the lady who was tasked with the responsibility of safekeeping the money that the students had contributed. But vile hii room inakaa, kuna tension, tension so thick you could cut with a knife. Ai, akajiuliza hapa, what is happening? Class rep akamwambia, mazee, mtu yangu, you need to pull a seat and promise us that you will not be angry. Akasema okay, ni sawa.
I don't promise, but ni sawa. Wacha nivute kiti nisikie kunaenda namna gani. Class rep akapatia treasurer nafasi, mwambie ni nini kimefanyika. Treasurer akaangalia official hapa akamwambia, mtu wangu, believe it or not, nimetoka vizuri sana, nimeenda shughuli zangu wapi? Pale OTC. Hamkuniambia hii town matapeli wamejaa hii design. Pale OTC mtu amejifanya sijui ni kupotea ama nini, amenisalimia tu kidogo kuniuliza direction. Let me tell you, as soon as mkono yangu iliguza mkono yake hivi, that is the last thing I remember. Vile nilikuja nikapata fahamu, niligundua ya kwamba baada ya jamaa kunisalimia, I followed that gentleman, tukaenda mpaka kwa agent wa M-Pesa, akaniuliza uko na how much hapo, nikamwambia ile pesa yote niko nayo, nikamwambia mpaka PIN, nilikuwa mpaka na ID namba yangu, tukatoa hiyo pesa yote kwa agent na mimi mwenyewe nikachukua hiyo pesa nikampatia karibu almost 250,000. Almost. I think kwa ile 262 mlikuwa mumechanga, nimebaki tu na 27,000. Hiyo ingine yote nilitoa nikapatia huyo jamaa. By the time na kuamuka napata fahamu, he was long gone. I am devastated. I do not even know where to begin. You guys trusted me with this money. Sikujua bana Nairobi had other plans for me. Manze, the official hapa na the class rep wako hapo wamesikiza hii story. Man, wakamhurumia deadly, wakashindwa nao. Hii kesi inakuwa ngumu because that was a contribution, that was money contributed by 75 people. Maze, unajua jo, lazima tuambie vile kumeenda jo, otherwise tukinyamazia itakuwa ni noma. So wakasema ni sawa, we shall tell them in due time, but for now nipatieni tu time nifikirie kidogo vile kukacheza. It's crazy. So jamaa akasema haina mambo, we fikirianga, wacha hata sisi pia tuende tufikirie tuone vile tutakacheza. So the official leaves, anatoka. Kwa ile list ya officials kulikuwa na msee fulani hapo anaitwa storekeeper. Huyo official vile alitoka akarudi pale shule, akaamua hebu ni call storekeeper, ni mshow tu anisaidie kufikiria what do we do in such a situation. So he calls the storekeeper, anamwambia ni aje buda, hey, come, come nikuchapie maze, kuna kitu imehappen na maze mambo haiko sawa. So the guy comes, the official anamwambia mtu wangu, unajua class bana wamechanga 75 people, kila mtu ametoa 35, Maze hiyo ni 262,000. The long and short of it ni ya kwamba out of the 300 and 260 something thousand tumebaki na 27K mbele nyuma. Ah, mbona? Do ingine imeenda wapi? Mazee, treasurer alikuwa raundi zake OTC, akasalimia mtu kibahati bahati na akapoteza fahamu. By the time fahamu inarudi, alikuwa amebaki na 27,000. Wameenda kwa agent wakatoa hiyo pesa yote na akapatia jamaa, jamaa akaenda nayo. Ah. Storekeeper akashindwa, you want to tell me that my 3500 sahi haiko imeenda? Storekeeper alishindwa kushikilia. Aliingia tu kwa WhatsApp group ya class akawekelea ripoti yote. Guys, pesa yetu imekwenda. Treasurer sijui amefanyiwa nini, but pesa imebaki sahii ni 27,000 out of 262. Sasa kutoka hapa sijui, I don't know, you decide. Tufanye nini? Ndio huyu mjamaa wetu the official akakumbuka, wait a minute. Mimi ni mtu naishi Central ndani. Sababu gani? My relative is a police officer. Ah, mbona tunakula pressure? Nitatafuta hiyo pesa mahali imeenda. What we need to do ni kucall huyu relative wangu atushow the procedure ya kujua vile ku track hii pesa. So he calls the relative, anamuuliza, hey, rela, mtu yangu tuko kwa ngori. Unajua mazee ile treasurer wetu amekuwa akituwekea pesa ya project. Ameenda lapo OTC, amesalimia mtu, woi, sijui ni nini imemfanyikia, wameenda kwa agent, wametoa pesa yote, huyu jamaa amechukua, ameenda naye. Amembakisha na 27,000 mbele nyuma. Please, as an officer of the law, hapa tunaweza saidika aje? Sababu as we speak, we are only 2 days away from siku ya project. Ah, jamaa akamwambia haina mambo. Siku hizi bana kila kitu ni dijitali. Fanyaje? Mwambie huyo mrembo akupatie ID number Ndio tuende tufanye nini? To get statement. Hiyo statement itatushow exactly mahali hii pesa ilitolewa. Hapo mahali hiyo pesa ilitolewa, in the vicinity, hapo tu hatuwezi kosa kitu kama CCTV camera, hatuwezi kosa witnesses, hatuwezi kosa, lazima huo mwenye amechukua ameacha footprint ama fingerprint mahali. Hiyo ndo tutatumia. Ah, jamaa akaona that is a brilliant idea. So he calls the treasurer, akamwambia, mtu wangu, we might be in luck. Fanyaje? Nitumie ID namba yako ndio nitumie yule cop relative of mine, tufanye fanye majambo to get statements kutoka Safcom, tuangalie mahali hiyo ndio imetolewa, then atafanya mambo yake, tutatrace hiyo pesa. So the chick ako pale ametetemeka tetemeka kiasi, but hana budi, ikabidi afanye nini? Atume ID number. Kidogo kidogo wakafanya ile nini, waka request na statement ikakam. Guys, let me just start by telling you ya kwamba this girl is a beautiful storyteller. Tunafaa tukae na yeye hapa kwa ikiti. This girl is insanely talented in script writing. Tunafaa tuandike na yeye vipindi za TV, sababu hiyo story yote alikuwa amewachapia ni script. Let me tell you the shock that hit them once they started going through the statement. Mpaka leo wanaisikianga in the cause of their body, because all that money ilikuwa inaenda to one source. I will not mention the company, I will give it another name. Basically, walikuwa wanasoma tu statement: 20,000 sent to Bet Experience Limited, 26,000 sent to Bet Experience Limited, 13,500 sent to Bet Experience Limited. Basically, this chick had gambled over 240,000 shillings. Yote ilienda betting yote. So majamaa wakarudi kwake, oya, hakuna OTC ulienda ukaibiwa. Statement is very clear, umebeti do yote. Akawambia, mazee, shetani aliingia man, hii kitu I swear unachunaga kama ka 5 Gs, unasema hii 5 Gs nachuna sita, sita chuna tena. 5 Gs inakuwa 10 Gs, 10 Gs inakuwa 15. Aki, before you know it unajipata ukiekelea stakes za 27,000. Kuna masnini alikuwa ameekelea hapo za 27K. Hiyo do yote ilikunywa maji hivyo. Sasa wase wamefika ile point ya, man, now this is criminal. Tutaambia watu 75 pesa yao imeenda wapi? Lazima tu ujibu mashtaka. So ikasemekana, yap, pesa yenu imeenda kwa betting, huyu msichana ndio ako responsible. Before you can say xylophone, alikuwa ameshaingia police station pale Kilimani very fast. Ameenda akaandikiwa kila kitu, chukua pesa ya umma akafanyia nayo mambo ieleweki, kabam, akaingia ndani. Kumbukeni ilikuwa ni around when kwa ka Kisande hapo juu trip ilikuwa inafaa kuwa like 2 days later. Amekaa ndani pale, ameambiwa sasa, hapa mtu wangu hakuna ujanja, lazima uraise do juu hawa 75 wasipokuwa happy, pia wewe hautakuwa happy. So msichana anapiga simu nyumbani, ana explain kila kitu, anaambia wazazi ni aje, mazee, nimepiga blunder, hey, hapa ni noma, itakuwa ni tricks, lazima tu mkam mnisaidie. So wazazi wanakam kidogo kidogo. On that Monday anasukumwa court. Wapi? Kibera Law Courts. Pale Kibera anaenda anasomewa mashtaka nini nini, na anaachiliwa na cash bail ya 50,000 shillings. 50,000 inatolewa, msichana anatoka nje. But kumbukeni kuna mradi lazima iende ifanyike, project. So majamaa hawezi kaa mpaka hii kesi ishe, sababu kesi huchukua time before ininiwe, na the time waits for no man. So wanaitana meeting ingine, wanaambia ni aje, cheki, najua tulikuwa tumejipanga fiti sana na hiyo budget ya kwanza 3500, it was enough kutu sustain hiyo time yote, but sasa mnaona ile mambo imefanyika, itabidi hii menu yetu tuirevise ndio tusijifinye tena sana, juu lazima turudi kwa mfuko tuchange pesa ingine, twende tumalizane na hii project, then tutakaa mkuchesi hii pesa baadaye, which is exactly what they do. Wanaenda wana revise menu, kila kitu wana reduce from 3500 to 2000 shillings, and the whole class, 75 people, Wanatoa 2000 shillings wanaweka, but now this time they are extra careful. Wanaenda wananunua line ya Safaricom. Yaani ndio ujue yenyewe, I wish serikali ingekuwa ina operate hivi guys, tungekuwa tu sawa. Walienda wakanunua line ya Safaricom, waka identify one of the students mwenye wataregister hii line na ID yake, then wakanominate another student kukuwa na pin ya hii line. So for you to make any withdrawals, you needed to be three of you: mwenye ako na line, mwenye ako na ID na mwenye ako na pin. Hapo hakuna wizi inaenda kuingia hapo. So wakaenda wakashikana wakiwa watatu hivyo, line ikakuwa registered, huyu mtu akaweka pin na line ikakuwa registered na ID ya huyu, and all the 2000 from the 75 people ikatumwa hapo. Hiyo ndio pesa walienda nayo wapi? Project kule. Wakaenda wakapiga project yao safi na wakarudi. Kesi bado inasikizwa pale, ni kesi tu kwenda kurudi, kesi kwenda kurudi. One of the court proceedings, huyu official mwenye sasa hii story yeye ndio anatupigia, akaulizwa, hii kesi ni nini ndio tunaweza fanya hii kesi iachiliwe? Jamaa akasema the only way hii kesi inaweza dropiwa ni hawa watu 75 wakirudishiwa tu ile pesa yao. Hiyo tu ndio the only way hiyo kesi inaweza dropiwa. Mama ya msichana akakuja kujaribu kubembeleza the official, akamwambia, cheki, pesa tutarudisha, hiyo no doubt, but please unaweza drop hii kesi saa hii before turudishe hii pesa, ndio at least hata msichana apate peace of mind, at least aweze kuconcentrate na masomo, sababu unaona anaenda kumaliza. Tafadhali tuachie tu, drop the case, sisi tubaki tukiwalipa. Hey, jamaa akasema, mazee, hiyo decision mimi siwezi make peke yangu, sababu like I told you 75 people walikuwa wamewekelea pesa yao hapa, so the easier thing to do ni nyinyi muclear tu, sisi tuende tu drop kesi bas. Mama akageuka akaanza kuongelesha msichana wake na lugha yao ya ndani ya nyumbani. Huyu jamaa haelewi ni nini wanaambiana, but all of a sudden another witness hapo kando akaamuka akaanza pia yeye kurusha maneno pande hiyo. Sasa huyu jamaa anashindwa, okay, ni nini ina happen? Nafikiria ni mama tu anajadiliana na msichana wake. Witness akamwambia hapana, wanaongea lugha yao ya nyumbani na wanatutukana, wametutukana sisi sababu tumekataa kudrop. Juu hiyo story hakuna kitu tuna drop. Wacha wajue hivyo mpaka hiyo pesa yote iwekelewe kwa meza ndio yes, they will know no peace. Kumbe mama alichoma hapo akiongea matusi na lugha ya mama, hakujua bana kuna mtu ako hapo anaelewa kila kitu ambaye anasema. So they had no choice. They had no choice. Mama ikabidi amejiita mkutano, akatafuta tafuta namna, akaenda akapata 147,000 shillings, akaenda akapatia wanafunzi. Haya, ile cash bail ambayo ilikuwa imewekelewa pale, vile sasa waliona 147 imetoka, si wakajua bas pesa inarudishwa. Ah, serikali sasa haina reason ya kushikilia cash bail ya mtu, wakarudisha ile 50,000. Hiyo 50,000 I think pia ikaongezwa kwa ile 147,000. Sasa in total wako na 197,000 iko hapa, but pesa ilipotea ni 260 something. Oh no, less the 27,000. So around 230 something. So kuna ka 38K mahali kamepotea akajapatikana. So madam akasema cheki 38,000 wacheni niwatafutie pole pole. Sawa sawa sawa. Wakakuwa lenient na yeye juu amelipa hiyo ingine. 38,000 si kitu ya kufanya watu wakosane. Nataka tukule pause hapo kidogo, ni washow mahali makosa iliingilia kidogo tu, kama kosa kadogo sana, yani ni kama kosa kanafanyikaga sana. Wakati walichanga zile thao mbili mbili, mnakumbuka? Baada ya 3500 kukunywa maji, si walichanga mathao mbili mbili ndio at least waende wafanye project. Kumbe comrades wanajua economy sawa sawa. Imagine hata after kuchanga thao mbili mbili bado hawakumaliza hiyo do. After kugonga chopa ifam bado walibaki na 20 Gs. 20,000 che, yani munakaa place mwezi mzima mnagongaga tu machapati da, chapati daily na bado mnabakisha 20 Gs. So hii 20 Gs, huyu official akajiambia, ah, si tugawane hii pesa since imebaki. Imebaki guys, na walikuwa washatoa wakasema hii ni yetu ya kujibamba. Sisi kama officials si hata tujirudishie mkono. So wakiwa the officials watatu na the two class reps, hao si ni watu watano, wakaamua wagawane aka ka 20 Gs. Wakagawana 20 Gs ile tu kujirudishia mkono.
So one of the guys amegawiwa, si amepata ripoti, tumegawiwa hapa, kumaanisha huyu jamaa anaweza kuwa kuna kapesa ya akona do. So yeye amenyamazia tu hii story. Flash forward tu, huyu mama amelipa, amebakisha deni ya 38,000. So ile 3500 watu wanafaa warudishiwe haijajaa, wamepewa I think ka thao tatu tatu. Aka kaso tano wakajatoka sababu kuna ile 38,000 huyu mama hajatoa. So si of course huyu official anarudi kwa wasee anawaambia kuleni hizi thao tatu kwanza, punch zitakam baadaye, ule madha akifanya nini? Akifanya ile kamambo. Ha, one of the officials mwenye alikuwa amekanjwa kanjwa pale kwa kale ka 20 Gs akaambia comrades, ai, kwa nini tena kuna mapancha zipatikani? Huyu jamaa si ako na do, hata sisi ametukanja kanja hapa, tumekula mathao ine ine hapa hivi sisi. Kwani alikuwa anatukanja na ana do? Si unaona hapo bana kuna kaufala kameingia. Comrades wakajua, oh, so mwizi si ule msichana peke yake, hata wewe pia uko hiyo nda walimvuruga deadly. So ikabidi tu ile 4,000 alikuwa amejibakishia kwa mfuko akaiweka kwa meza, akasema wadau, hakuna pesa yenu nimebaki nayo, hii ndio pesa nilikuwa nimeweka kwa mfuko, ndio hiyo, chukueni. But hiyo kitu ilimkwaza. Sababu gani? Hii kesi ya huyu msichana yeye ndio ameipigania mpaka hii pesa imetoka. By the way, ingekuwa wase wengine pengine hiyo kesi ingeenda hivi hivi tu na hiyo story ishe. But huyu jamaa aliipigania mazee on behalf of the comrades, hii pesa itoke. Alafu sasa wanamvilify sababu walijiambia pole na pesa yao. Okay, guys, hapo hukufanya poa, ungewaambia yenyewe kuna pesa imebaki, sijui tufanye nayo nini. Hey, yeah. But yeah, hivyo ndo kulienda, akajam deadly. So naweza kuwa na kufia hivi alafu bado munitandike, mutatii. So after hiyo kesi tulie tulie, akacall ule msichana akawambia, cheki, unajua ni aje hawa wase nimepata ni watu hawana hata shukrani. Hiyo 38,000 umebaki nayo, kaa nayo, usiwakanje, watu hawana shukrani hao. Shawa organize, shawapanga fiti, alafu so hiyo story ikaishia hapo. Huo msichana hiyo 38 sidhani hakuwe, hiyo iliishia hapo na kila mtu akaenda nyumbani happy. Comrades, najua kuna maso tano zilipotea wakupata, but at least all was not lost. Mathao tatu zilirudi. Yeah. Na hivyo ndio msichana wenyewe aliwekelea 200 and sijui 30,000 kwa gambling. It's not worth it, guys. Nishaipiga hii story before na nataka tu niwasisitizie. If you're in control of your gambling, well and good. But if your gambling is controlling you, it's time now to sit down and think about your life. Usingojee kutokomea, usingojee kuingia kwa shimo. Take control now, now, now. Sawa sawa guys? Hapo sawa. Imekuwa tu sana wadau, nyinyi ni wa deadly. Adios muchachos. Peace. Ala, Steve unasemaje mtu yangu? Karibu sana.
Mashallah.
Umekuwa maeneo gani leo kidogo tumeshangaa?
Natengenezea Rapture kipindi hapo Nairobi Cinema.
Niliona amekutafuta tafuta, alinipigia kaniambia kuna mambo anapiga piga pale Nairobi Cinema na wewe tu ndio jina ya sauti anajua hii town.
Ananihitaji yeye.
Anakuhitaji mbaya.
Ananihitaji mbaya.
Umemtengenezea sinema sasa?
Mashallah.
Ah, kabisa, kabisa. Iko sawa, iko sawa.
Ndio sasa.
But hata watu wako hapo wameshikilia sawa sawa.
Michia kiko hapa, Makasa iko hapa.
Michi na Marcus wakiwa hapaharibiki jambo. Mambo iko sawa.
Kampuni kubwa.
Ah, bas. Sasa wewe umepata tunamalizia na gonga ya mwisho, mimi nizidi. No, hakuna kuzidi. Tuko na kazi nyingine bado after hapa.
Kuna wengine wanaingia hapa, wewe uzidi wewe.
Kweli, kweli.
Kwambia leo uko kazi wewe.
Ah, niko kazi leo.
Wewe ya Christmas lazima uane.
Ah, kabisa.
Haiwezi kuja hivyo hivyo.
Ah, hakuna rahisi Nairobi. Wacha nipigie nyingine basi.
Haya, Abel, rudi tupige thumbnail.
Oh, haya. Oh, nimesahau Samsoni yako heri. Ah. Nice, nice, nice.
Young and stupid. Young and stupid. Hey, young and stupid. Young and stupid. Young and stupid. Young and